Hallelujah and praise the Lord Jesus Christ. I hope you have been well since the last time we met right here on Intimate Worship Beyond the Music, a program that comes your way every Tuesday at 8 p.m. East African time. Remember, it is a program that has been brought your way courtesy of Global Prophetic Worship Ministry, a ministry that has been given the mandate of restoring back into the body of Christ true worship, which we worship the Lord in spirit and in truth. This comes from our theme scripture, which is just among the many, John 4 and verse 23. The lady with this mandate on her shoulder is none other than Apostle Lydia Mwaura, whom you're going to see her face in just a few minutes. We have a topic today, but before I bring this topic your way, please allow us to take a song break, and we'll be right back after the song has ended.
Moyo wangu wa kungoja wewe Bwana, uchelewi, utanijilia kwa wakati unaofaa. Moyo wangu wa kuonea kiu, moyo wangu Baba wa kuonea kiu, kama maji katika nchi ya ukame. Moyo wangu, moyo wangu wa kuonea kiu,
Moyo wangu wa kuonea kiu, moyo wangu wa kuonea kiu, kama maji katika nchi ya ukame. Moyo wangu, moyo wangu wa kuonea moyo wangu, wa kuonea kiu, moyo wangu, wa kuonea kiu, Kama maji katika nchi ya ukame.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Baba, yeah.
Moyo wangu, moyo wangu wa kuonea nafsi yangu, ya kungoja Bwana, nafsi ya kungoja Bwana, kama walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja Bwana.
Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, oh, Natamani uguzo wako Bwana, nalilia uwepo wako Yesu,
Uguzo wako humaliza kiu changu, uwepo wako hunituliza moyo, uguzo wako humaliza kiu changu, uwepo wako hunituliza moyo.
Moyo, moyo wangu, moyo wangu Baba, moyo wangu Baba,
Moyo wangu wa kuonea kiu, moyo wangu wa kuonea kiu, kama maji katika nchi ya ukame.
oh,
Moyo wangu, moyo wangu wa kuonea nafsi yangu
nafsi yangu, nafsi yangu,
Shauku nawe, neema yako itue juu yangu, moyo wangu una shauku. Nasema moyo wangu, moyo wangu wakuonea, moyo wangu Baba, moyo wangu wakuonea kiu, oh, kama maji katika nchi ya ukame, moyo wangu, moyo wangu wakuonea, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu Baba, oh, kama walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Naimba moyo, naimba moyo wakuonea kiu, wakuonea kiu, oh, kama maji katika nchi ya ukame, moyo wangu, moyo wangu wakuonea, nafsi yangu, nafsi yangu ya kungoja Bwana, ya kungoja Bwana, hey, kama walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja Bwana. Haleluya. Na kungoja, na kungoja, na kungoja, na kungoja, huchelewi Baba, huchelewi, huchelewi, huchelewi. Umwaminifu Baba, umwaminifu, sitahayariki, sitahayariki. Na kungoja, na kungoja, huchelewi Baba, huchelewi, huchelewi Baba, huchelewi Baba, utanijilia, utanijilia Baba.
Welcome back. Hakika moyo wangu wa kuonea kiu e Bwana, and that's why this program was put together, kwa sababu mioyo yetu ina kiu ya kutaka kujua anachokisema Mungu ni nini kuhusiana na maabudu ya kweli. Ni kipindi ambacho hukujilia kila Jumanne, mwendo ni wa saa 2, na huwa tunakutana every second Saturday of every month right here in the city of Nakuru in the country of Kenya. Should you have a question, I pray and I beseech you to make use of the numbers on your screen right now, and we will be of help to you. If you want to get this program on YouTube, we have two YouTube channels, and one of it is Lydia Mwaura. Lydia Mwaura, you will get us there. And also Real Worship TV. Real Worship TV. Na pia kwenye Pang ambayo ni free to air, ambayo labda unanitazama nayo saizi, please share, tell a friend to tell a friend to tell a friend, so that sisi sote tupate kufundishika katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tunaingia katika mada yetu ambayo today we are going to talk about the cost of worship. Cost of worship. And we are looking keenly kwa kuangalia wilderness preparation. Wilderness is a place of preparation, but the main topic, the umbrella, is the cost of worship. I am not alone in studio. I have beautiful, wonderful men and a woman of God. Na sasa nafikiri ni wakati murwa kabisa kuingia katika mada yetu ya leo. Cost of worship, the wilderness, a place of preparation. Sijui unasemaje Mchungaji Mwakio?
What happens when the Lord is separating us to set us up, for the next phase of our lives or ministries or that which He wants us to do?
Mhm. Mhm.
What happens to us is that we fall back to our toys.
Mhm.
The guys, when they left Egypt and they were led to the promised land, alafu wanafika jangwani, wanaanza kutamani kitunguu saumu, wanaanza kutamani cucumber,
Yeah. Mhm. Mm.
Malenge.
Cucumber.
malenge.
Mhm. Mhm.
Wewe Mungu anakupeleka kwa nchi ya asali na maziwa, unatamani malenge. And so
Mm.
It is quite an adventure. Journeying with God is an adventure because he doesn't show everything.
That's right. Mm.
Anakuonyesha hatua moja, ukanyaga hapo ndio unaona nyingine.
Mm-hmm.
Usipokanyaga hiyo moja ndio utakuwa tu hapo.
Mm.
And so it's quite an adventure to journey with him.
Yeah.
However, if I bring it in the context of the New Covenant, there's a word that is used in the New Testament.
Mm.
The Greek transliteration is the word eremos. Now, eremos, E-R-E-M-O-S, is a word that is used for a solitary place, for preparation.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So God takes you out so that he can equip you to send you.
Yeah. Mm-hmm.
If you're not useful in this particular place where he wants you, it's difficult for you to be sent out.
Mm. To be sent. Mm-hmm.
And you see that with John the Baptist.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Ako kule jangwani, prepare ye the way, Isaiah 40 verse 3.
Mm. Mm-hmm.
Ako kule jangwani anakula asali na nzige.
Mm.
Mungu anamtengeneza na huduma yake inaanzia wapi?
Mm. Mm-hmm.
Kule jangwani.
Mm-hmm.
Akisema prepare ye the way because the Messiah was supposed to come.
Yes.
Na yeye ndio kama ile kengele ambayo inapigwa.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Unajua kule nyumbani, wakati tunakuwa kule nyumbani, ilikuwa kuna kanisa fulani lilikuwa karibu na nyumbani. Asubuhi unasikia kengele asubuhi sana on a Sunday, unajua ni masaa yale.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Ona, ama kama karibu na mosque unasikia saa 10 asubuhi mwadhini kama unaitwa ni masaa ndio yale.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm.
So basically that was what he's supposed to do.
Mm.
But before he started journeying in that direction, God had to separate him in order to prepare him.
Mm-hmm. Separate him. A solitary place. Yeah. Yes, Apostle.
I think what we ought to understand is that wilderness life has a purpose.
Mm-hmm.
Yeah.
Watu wengi huchukulia ni kana kwamba wilderness is a torture
Mm.
or a mistreatment by God.
Mm.
It isn't. Wilderness is a place of many lessons. And that's why we are talking of preparation.
Mm-hmm.
And when we fail to learn, because God can take you to the wilderness and you don't learn.
True.
Yeah.
It's like you are just agitating to get through with the wilderness. It is harsh, it is uncomfortable.
Mm-hmm. Uncomfortable.
I want to get out of here.
Mm. Mm.
And so you miss out on the lessons that God was trying to give you.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Then you may not be able to handle what is coming in the next phase of life.
Mm. Mm-hmm.
So, no wonder the Israelites wenye hawakushikanisha walikufia jangwani.
Mm. Mm-hmm.
Because kwenye Mungu alikuwa anawapeleka, they did not have the fiber to
Mm.
Yeah.
carry what was coming ahead of them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Because wangeingia wakute tena ni vita wanaenda kupigana.
Mm.
Sijui some of them wangefanya nini.
Yeah.
Maybe walifikiria they are going to be given that land on a silver platter.
Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah.
Tukiingia hivi kila mtu anatuondokea, tuna occupy.
Mm. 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 Mm.
Because they had not been formed in the wilderness.
Yes. Mm-hmm.
No wonder they ended up being complainers and murmurers, which are actually, somebody said, those are the seeds that grow in the wilderness when we refuse to obey God.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Wow.
Instead of walking in obedience to what God is telling us and learning the vital lessons, we end up developing bitterness and we start complaining and murmuring.
Mm. Mm. Yeah.
We walk in disobedience to God because we are bitter with what God is trying to do to us.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
We see like God is so unfair. How could he let me go through this? Why me?
Mm.
Why me?
Mm. Why me?
In the process, we develop seeds of bitterness and
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
A discord.
disobedience, you know.
Mm-hmm. Yeah.
But when we, with goodwill, receive the lessons that are being taught to us, they create refining.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They create our, you know, they make our ear to hear God more clearly.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
We learn the lessons that will help us when we get to the promised land.
Mm.
We know God more. We know how to hear him precisely. We can obey with precision because there is something, there are lessons that we took when we were in the wilderness.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Amen.
Yes.
That's very nice. Just before I give you, Pastor, allow me to give emphasis on what Pastor Mwakio and Mama have said. And one thing I've come to learn is that immediately you have been given a prophecy, be ready for a bit of discomfort or distress, because that prophecy, for it to come to be fulfilled, You must go through the wilderness. And most of us, we love prophecy, but we do not like the process that takes us to the fulfillment of the prophecy. Anytime a prophecy comes, there will be a wilderness, because like Mama says, the apostle, she says, you must be built to have the fiber for you to be able to handle what the Lord has already spoken over your life. Otherwise, that will not come to pass. Yes, Pastor Mchungaji, karibu.
Na ni hakika kwa kweli kama vile kiongozi wetu amesema, jangwa iko na kila mtu ana jangwa yake.
True.
Hakuna mtu atalinganishwa na jangwa ya mtu mwingine. Hapana. Amekuwa nikiangalia kuna jangwa kama mara tatu, ile ambayo shetani atakupeleka mwenyewe, shetani si Mungu. Ile wewe mwenyewe unaweza kujipeleka wewe mwenyewe na maybe na tamaa zako na hali zako wewe mwenyewe mwabuduo, na ile ambayo Mungu anakupeleka mwenyewe. Hii ambayo Mungu anakupeleka ndio naangalia katika Luka mlango wa 4 aya ya kwanza hadi 13, ambapo baada ya Yesu kubatizwa mbingu ikafunguka, vile amesema Mungu anashuhudia. So ikiwa Mungu anashuhudia huyu ni mwanake mpendwa anayependezwa naye, hatimaye anamuongoza kwenda wapi? Jangwani.
Jangwani.
The prophetic word has already come.
Yeah.
Yes, the prophetic has come. Next is the wilderness.
Sasa ni jangwa kwenda kuandaliwa na kuandalika.
Oh my God.
Lakini sisi ambao ni waabudu tumetoroka jangwa. Tunamsaidia Mungu. Kivipi? Yaani Mungu anakuambia ni unataka kupitia mahali hapa, lakini unataka shortcut. Ama unataka kwenda katika njia zako. Lakini hakwende namna hiyo. Maana sasa pia jangwa ni mahali ambapo utakuta sasa yaani kuna vile ambavyo inategemea ni miaka, ni miezi. Wana Israeli walichukua miaka mingapi jangwani? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa kutokubali, safari ilikuwa ya masiku, lakini ilichukua miaka.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Yaani mioyo yao ilikatana kupelekana na vile Mungu anataka. Na kile kizazi chote kikakufia wapi? Jangwani.
Jangwani.
Na pia jangwa nakuta ni mahali ambapo utakuta kwamba utakula nini jangwani? Ni type gani ya jangwa, chakula kipi unaenda kula jangwani? Maana si chakula chochote tu, kama ni raha starehe iko State House.
Ndio.
Katika maikulu. Lakini jangwani hakuna hiyo. Ni mahali Mungu anakuprovidea. Sasa
That is where Jesus was asking, what did you go to the wilderness to see? A man arrayed in great attire. Hao wako kwenye palace. Si jangwani.
Kabisa.
What did you go out to see? You know?
Yes.
I think I was just backing up what he's saying.
Okay.
Thank you.
Yeah.
So ukitazama chakula cha jangwani, Yohana Mbatizaji alikuwa anakula nini? Nzige na asali. So hiki ni chakula ambayo unakuta jangwani. Sasa hapo hubahatishi na uli. Hapo ndipo Mungu anakuandalia. Pia kuna mavazi ya jangwani. Siwezi enda na suti kama hii jangwani. Uliza Musa atakwambia. Alitoka ikulu akitoroka akiwa na farasi mfano, akiwa na mavazi ya kifalme, lakini alipofika jangwani ukimtazama alikuwa na vitu? Hakuwa na. So jangwa ni mahali ambapo tunaandalika, tukubali pia kusikia ile sauti ya Baba vile anatunena. Amani ni mahali sasa ambapo hasa nafsi zetu zinanyenyekea mbele za Bwana. So pia timing ya Mungu na wewe inajionyesha jangwani. Na ukiangalia pia mavazi ambayo unavaa ukiwa jangwani, maana ukienda na viatu kama jangwani automatically miguu itafura. Miguu italeta shida.
Kweli, kweli.
Utatoa utembea uende ukienda.
Ukiacha viatu hapo.
So
Kweli.
what Pastor Muli is saying kwamba a wilderness journey, you have to travel light. You have to shed off. You have to shed off. You can come in heavy, but as you journey yonder with God, you can come in with so much knowledge, so much, accumulated philosophies of men. You can come in with your heart is plenty of desires and expectations. But as you are journeying further, inakuwa ni kama unaona mtoto wakati ana grow ndani ya tumbo.
Ya tumbo, yeah.
He's supposed to be launched to a world yenye yeye hajui. Yeye hajui. Unaona? Yeye amezoea yale mazingira. Unaona hata akizaliwa bado kanajikunja vile, kanafunga macho, unashindwa huku niko ni wapi? She doesn't know ama hajui ama he doesn't know mahali penye anakuwa launched to. Unaona? But when this journey is beginning, inakuwaga na changamoto zake.
Ndio.
Unaona, inakuwaga ni ngumu, si rahisi. Kuna wakati inakuja inafika ni kama mtu amezolea, akifika miezi 4, miezi 5, kama inafika mahali ni kama sasa wanasemaga sio riski sana, unaona. Wakati inaenda kufika mwisho, now it becomes again quite complicated journey because it's a matter of life and death.
Yeah.
A matter of life and death. And so as we journey, I'm looking at Paul. Paul anasema When you are supposed to be teachers, you are still babies desiring the milk.
You're still babies. Mm.
Like there is that growth God is expecting from you. Kuna mahali anatarajia uwe umefika.
Ndio.
But then kama ulihepa darasa ama ulikuwa kwa darasa but haukumakinika, then it becomes difficult. Kuna kitu mama amesema, wilderness is a place of formation. God is forming you. And tulijifunza hapa forming, mofo is like you're chiseling, ni kama umechukua mti, a log of wood, alafu kwa kichwa wako unaona eagle, si ndio? Alafu from that wood you are chiseling out an eagle mpaka itokee venye inafaa kutokea, upake varnish, ufanye nini itokeleze. So when God is looking at you, unasema ni kweli, ni kweli, there is a treasure in this earthen vessel, but for this treasure to come out, I must break this earthen vessel.
Yes.
The treasure is not just going to come out kwa sababu iko, inaweza kuwa iko ndio, but for it to come out is a process.
Yes. Yes.
Ili kile kitu, kwa sababu unajua kuna venye wewe unajijua, unaona, na kuna venye watu wanakuona na nadhani wanakujua ama wanakufahamu, lakini Mungu akikutazama, inaweza kuwa mtazamo wake kwako is different, completely different from what men are seeing in you.
Ndio. Totally.
And so for him to bring that out, first he has to take you away from men.
Yes.
He has to take you away from where you've cast your hope in. Unajua, anaangalia anaona, akiendelea kukaa na hawa watu hatafanyika kile mimi ninataka.
Hata,
Maybe you're way too soft. Yani you're way mpaka mtu akikuangalia unasema ndahama kanisa sababu nifanye nini? Kwa nini ninaangaliwa hivi?
Nimeangaliwa.
So you're way too soft and God is expecting you to take you to give you nations. Anataka kuinua ile huduma yako. And so because of that, he has to separate you.
Yes.
And as he's separating you, he's chiseling from you stuff.
Yeah.
So kulikuwa na kiburi pale kinakatwa. So ile weight imeanza kupungua. Unajua kulikuwa na kujivuna pale, inafanya nini?
Inakatwa.
Inakatwa. Hapo tunapata in Second Peter when he's speaking about we have the divine nature in us, speaking of the God's power of constitution in us. Anasema where there is a brotherly love, add. So wakati the moment he's chiseling out zile vitu zenye hazifai, kile ambacho anachonga ni kile ambacho ni chake yeye.
Ndio.
So kile chake yeye kinaweza stahimili hali yoyote. You getting me?
Yes. Yes.
So you step in very heavy. But as you journey, you're coming out light based on the traditions and the philosophies of man. Hauko venye ulikuwa. But from within you, he has done a work in you.
Yes. Yeah.
So you're no longer the same. You are heavy. Not heavy with what the world is offering, but you are heavy with what God has molded inside of you.
Yeah, I have a friend of mine who says, mimi sipendi prophecies. Hata saa zenye maybe it's a prophet ministering, they would rather walk out. Ataki. Because ati it attracts, huwa inanivutia vita. So nikamwambia ni kwa sababu haujaelewa. Immediately prophecy imetoka, lazima you'll be chiseled so that uweze kubeba. Hizo ni vita ambazo lazima utapitia.
Umwambie kwamba hata Yusufu kabla aanze hiyo journey ya vita alionyeshwa ndoto. Huenda mtu hata kuprofesaia, but God
Yeah.
Yeah.
will show you first where he's taking you.
Yes. Yes.
Lakini shida huwa tunaona kana kwamba Mungu akisema ali jump into it right away.
Yeah.
Immediately, yeah.
Hiyo ndio huwa inatukosesha, kwa sababu tukielewa ni safari,
Correct.
Yeah.
then tutatulia.
Kweli.
Kwa sababu naweza kuambiwa prophecy ikuje, God is making you a millionaire.
Mm.
Ninatoka hapo mabega iko juu, millionaire
Yeah, toka mbio.
Mm.
tayari.
Mm.
Lakini sijui ninapitishiwa nini ndio niwe millionaire.
Correct.
Naona? Lakini ningeelewa vile Mungu hufanya kazi, then sitajiinua. Nitarudi kwa Mungu nimuulize, huu millionaire umeitamka tayari. What is the process here?
Yes.
Yeah.
Ni nini unatarajia mimi nifanye? Unataka niweje? So hapo ndio sasa tunaingilia wilderness. Na ndio tunasema wilderness is a class.
Yeah.
Yeah.
Is a place where we are taught discipline, total reliance on God.
Yeah.
Na unajua Mungu anasema he disciplines those he loves.
Yeah.
Yes. Yes.
Lakini sasa sisi wengi ambao ni watoto wa Mungu hatupendi discipline.
Kabisa.
Tunaona Mungu anatutesa, tunaona it's like God does not love us, ndio kwa sababu ametupitishia. Issue ni ana discipline wenye anapenda.
Napenda.
Ndio.
In fact, I wish we would change our attitudes to see that kumbe Mungu ananipenda kiasi hiki kwamba
Ananipatia nidhamu.
he's disciplining me.
Because he loves me.
Yes.
Na hataki mimi ambaye ni mtoto wake anayempenda nimletee aibu.
Ndio.
So lazima atanirekebisha, atanitandika viboko kwingine, kwingine nitafanyishwa manual work, ili akinipatia kile ananipatia nisimuaibishe mbele ya safari.
Ndio.
And that is the reason wengi walikufia jangwani wa Israeli, kwa sababu wangepita mbele wangeleta aibu. Imagine wakifika Kanaan waanze kulilia malenge na magaliki huko,
Oh my
Kitunguu saumu.
ingeaibisha Mungu, kwa sababu wangekuta sasa waende wakute ukuta wa Yeriko.
Kabisa.
Anasema afadhali tungekaa huko tukule malenge. Sasa hii ni gani tena? Makuta kama hizi utapenetrate aje? So wangeleta hapo hiyo roho ya unbelief, murmuring and complaining, kwa sababu hawakusoma hiyo lesson wakiwa jangwani.
Wow. Yes.
So hii ni shule. Tunasema preparation ni shule.
Yes. Ndio.
Na hapo tunasoma mambo mengi. Tunasoma hata kujinyenyekesha. Tunasoma mambo ya yani hata kusamehe.
Yeah.
Ndio. Oh, correct.
Those are things we learn in the wilderness.
Yes. Yes, yes, yes.
Na ndio pastor anasema tukiingia jangwani tunaingia loaded. Hata tunaenda hapo na ujuaji wetu. Tunajifanya hii kitu tunajua. Alafu Mungu anakutolea face ingine ya hiyo kitu, unajikuta hakuna kitu unajua.
Correct.
In fact, mimi husema hivi mara nyingi, wakati una zoom in with God, you realize you even don't know him.
True. True.
Unaweza toka huko with hiyo ujuzi, mi najua hii vitu ninaelewa. Consult me, yani hata ujipee title, mi ni consultant wa mambo ya kiroho.
Consultant. Yes. Yes.
Lakini when you will zoom in with God, uwepo wake tu unakureveal, yani unajiona in another light yenye hukuwa umejiona before. Unaona your ignorance inakuwa magnified.
Yeah.
Yani hata hujui kitu. Na hapo umekuwa mwalimu unashangaa nilikuwa nafundisha nini in the first place.
Yes.
Yani unarudi kujishangaa.
Yes.
Badala ya ushangae wale ulikuwa unaona kama hao ndio wamepotea, unajikuta wewe ndio unajishangaa sasa.
Ni wewe mwenyewe.
Yes.
So most times we prefer to suffer in comfort rather than embrace the journey
Wow. To greatness.
to greatness. Kwa sababu kama utakuwa jangwani alafu unatamani kitunguu saumu Misri. Yani afadhali ukuwe Misri lakini ukuwe na kitunguu saumu. Afadhali ukuwe Misri ukuwe na nini? Cucumber ama malenge. As long as unapata hizo, wewe hiyo Egypt uko tu nayo sawa.
Uko tu sawa.
And you see God, he's taking them out, anawaleta, and there is a purpose, there is a plan. There is a purpose, there is a plan. But then they die jangwani, na wale wadogo ambao walikuwa na miaka kidogo zaidi na wengine walizaliwa hapo, most of them walizaliwa hapo. Unaona, hao ndio wanafika kwa ile hatma ambayo Mungu alikuwa apeleke babu zao na baba zao. Unaona?
Yeah.
So there was an abortion of destiny, not because God orchestrated it, no, because they chose a different way. They chose not to believe.
But you know the sad part about that thing ni kwamba wewe ambaye ulikataa kwenda, Mungu atakuruhusu uishi long enough unyonywe kila alikuwa ameinvest in you, kipewe the next generation.
Wow.
Na ndio unaona hao watu Mungu hakuwamaliza like overnight.
Yeah.
Aliwaruhusu waende hii 40 years ndio wanyonywe kile walikuwa Mungu amewekeza ndani yao ya kwenda into the promised land,
Took years. All the investment.
Promised land.
ndio iingie the next generation. Sasa wale waende waingie.
Wow.
So mimi nahofiaga sana hiyo kitu ya kuwa wewe ndio utanyonywa kile uko nacho kifaidi wengine wa kwenda kuingia na wewe mwenyewe hukuingia.
Wow.
The same guys who saw God parting the Red Sea are the ones who complaining in the desert for water.
Oh, no. No. Imagine.
What Mama was saying, like you have the testimony of God. Unajua, you have walked with him, you have seen vitu zenye anafanya. Hizo ushuhuda ndo mnapatia watoto wenu na wajukuu. Alafu nyinyi hizo ushuhuda haziwapeleki wapi? Kanani.
Kwenye mlikuwa mnaenda.
Oh.
Wale ambao, yani wale wanaingia kule, si kwamba umemwona sana Mungu, wanatembea na shuhuda za baba zao na babu zao. Kwa sababu gani? You decided to kupenda sana Misri, ona, kuliko ile ahadi Mungu ameweka mbele. Unaona?
Yes.
You think if God can part the Red Sea, anaweza shindwa kweli kukupatia maji?
Hapana. And at that point, I think it's a good place to think about what we are talking about. Sometimes when you judge yourself, you will not be judged. Kabisa umeona Mungu amekupatia, amekufanyia njia mahali ambapo ulikuwa umekwama last year. This year you are in another wilderness.
Na wewe huo huo mdomo ambao ulitumia kumwambia Mungu asante kwa kunitoa katika ule mtego, huu huu mdomo saizi ndio unautumia kukejeli kazi zake. We'll be right back after this short break, na ningependa tupate wimbo ambao unaitwa Baba Yangu Unapendeza. Karibu.
Baba yangu unapendeza na kuabudu, Mwamba wangu unapendeza na kuabudu, Bwana Yesu unapendeza na kuabudu, peke yako wastahili kuabudiwa. Baba yangu unapendeza na kuabudu, Mwamba wangu unapendeza na kuabudu, Bwana Yesu unapendeza na kuabudu, peke yako wastahili kuabudiwa. Ewe Baba, Baba yangu ewe Baba, ewe Mwamba, Mwamba wangu unapendeza na kuabudu, Bwana Yesu unapendeza na kuabudu, peke yako wastahili kuabudiwa. Baba yangu, kwa ajili ya pendo kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu, akateswa msalabani anirejeshe niliyekuwa nimepotea mbali dhambini. Oh, Baba, Mwamba, oh Mwamba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh peke yako wastahili kuabudiwa. Baba yangu, Baba yangu, Mwamba wangu, Mwamba wangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu unapendeza na kuabudu, peke yako wastahili kuabudiwa. Ulinipenda toka mwanzo, e Baba yangu, ukatoa uhai wako kunifiria, kifo kile cha aibu msalabani, ulikufa ajili yangu na kuabudu Baba. Hey Baba, Mwamba, hey Mwamba, Bwana, Bwana Yesu, oh peke yako wastahili Baba. Hey Baba, hey Baba, hey Mwamba, hey Mwamba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh peke yako wastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili, wewe pekee
Unastahili peke yako.
Damu yako ilimwagika msalabani, taji ile ya miiba ulivaa, mkuki ubavuni mwako, e Bwana wangu, mateso hayo ulipata nikombolewe Baba. Hey Baba, Mwamba, hey Mwamba, Bwana, Bwana Yesu, oh
peke yako wastahili
hey Baba, hey Baba, hey Mwamba, hey Mwamba, Bwana Yesu,
Bwana Yesu unapendeza na kuabudu, peke yako wastahili kuabudiwa.
oh Mapigo ulivumilia nipate pona, laana yangu ulibeba msalabani, dhihaka yote na aibu kastahimili. Bwana wangu uliteswa nipate ishi Baba. Hey Baba,
Karibu mara tena, welcome back dear viewer, katika kipindi hiki cha Intimate Worship Beyond the Music. Remember, if you have any question in regards to what we are talking about here or the meeting that we usually have every second Saturday of every month, please make use of the numbers on your screen and we will serve you in the name of Jesus Christ. It might be wilderness yako si ndio yenye mimi niko na, wilderness yenye uko nayo si ndio yenye jirani yako ako nayo, lakini one thing is for sure, every one of us lazima ataingia kwa wilderness. As much as you profess that Jesus is Lord, kwa wilderness utaingia. Hata utoroke uende wapi, maybe you are delaying yourself, lakini lazima utaingia. Na saizi huenda tunaongea na wewe ambaye ndio unatoka katika wilderness au ndio unajiandaa kuingia katika wilderness ama uko pale katikati ya wilderness. So this is for all of us. Haijalishi uko sehemu gani, lakini ni kwa wilderness, a place of preparation. Na ningependa Apostle achukulie kutoka hapa ili kutueleza zaidi kuhusu wilderness. Karibu Apostle.
Asante. Ningependa kusema usi waste your wilderness. Usi waste, because God is in that wilderness with you. Na many times utakuta some of us, we want to run away from the wilderness. Wengine tunataka kuiavoid altogether. Mi nataka mazuri ya Mungu, lakini training ya Mungu sitaki.
Sitaki.
It's too hard. Lakini Mungu hawezi kukuaminia mambo makuu kama hajakupea training.
Kweli, kweli.
Na tumesema tunaona kwamba like in Deuteronomy chapter 8 verse 3 to 5 inasisitiza kwamba Mungu alikuwa na Waisraeli katika jangwa throughout.
Ndiyo.
Throughout. Hakuna siku Mungu alienda missing.
Yes.
Na hata sisi in our wilderness, God is always there with us.
Amen.
He is actually working in us. He may not be as loud as we want him to be, but the truth is he is present and he is working.
Yes.
Na kuna mahali anatupeleka. Mungu ako na curriculum yake, ako na schemes of work.
Yes.
So anaenda tu mosmos, one lesson at a time. Sometimes tunataka alete hizo lesson zote once tumalizane twende. Lakini haiwaki hivyo. Because kuna difference between independence na freedom.
Wow. Yes.
Wakati Waisraeli walitoka Misri, walipata independence from the rulership of Pharaoh. But ukweli ni kwamba hawakuwa wame experience freedom. Freedom comes when our thinking changes to think like God.
Wow.
To be in line with God, to tune in with God, to see the bigger picture and where God is taking us and what we are going to do. We can say now, niko free because my mentality ya Egypt imenitoka.
Ndio. Wow.
Lakini kama Waisraeli sasa, they became independent, but hawakuwahi pata freedom. Wale walitoka Misri, God says 20 years and above. Hawakuwahi pata freedom.
Ndio.
Yani, yeah, hawakupata freedom. Walikuwa independent.
Yes.
So unaona freedom yao haikuwafikisha mahali wanaweza kusema let us forget about Egypt.
Yes.
Let us pursue God and see where he's taking us. He said he's going to give us a land flowing with milk and honey. I want to see what God has in mind.
Yes. Wow.
Wao walishinda hapo wakilia, oh, tunataka Misri kwenye tulikaa kando na mitungi ya nyama, tunataka Misri, which means independence walipata, lakini freedom hawakuwahi pata.
Ndio.
So hata na sisi tunaweza pata independence kutokana na mateso ya shetani because tumeokoka. Mungu ametutoa huko gizani, akatuleta kwenye nuru yake kuu.
Yes.
Lakini unajikuta hata ukiwa hapa kwenye nuru, mawazo yako bado inarudi kule. Unatamani zile vitu ulikuwa pengine ukiona watu wanatoka kwa night clubs, unakumbuka venye ulikuwa ukienda kudansi huko, unatamani ungekuwa, which means uliwekwa huru, but the whole system yako
Yeah,
enslaved.
bado iko tuned to the Egyptian way of doing things.
Yes.
So hapo huna freedom yet.
At all.
And that's why we are Instructed
Mm.
Mm.
to renew our minds.
Yeah.
Mm-hmm.
And how do we renew our minds? By
Mm-hmm.
The word of God, yeah.
consuming the word of God so that we can have the mind of Christ.
Yes. Mm-hmm.
Mm.
Now, hiyo ndio itatupe true freedom.
Yes.
Ndio anasema you will know the truth
Mm-hmm.
Yes.
and the truth
And the truth.
Shall set you free.
shall set you free.
Amen.
Si kuangushwa mara nyingi atutoke pepo.
Mm-mm. Mm-mm.
It is the consumption of the truth
The truth of truth. Yes.
The word.
that actually causes true deliverance.
Mm. Mm-hmm.
It takes away the Egyptian mentality and gives you the mentality of the kingdom of God.
Mm-hmm. Amen, amen.
Yes.
Powerful. And just to add some weight on what Apostle has said, to kukutia moyo tu ni kwamba the word tells us that we do not have a high priest who is not touched by the feeling of our infirmity.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inatupatia hakikisho kwamba wakati tunapitia mambo magumu hatuko peke yetu.
Mm.
True.
Yesu anaelewa na anatujua.
Anatujua sana.
Yani ni baba, anakuelewa, anakujua.
Mm.
So you are not alone.
Yeah.
Don't give up. Like our mama says, don't waste your wilderness time. Actually, it's an opportunity.
With toys.
If you ask me, a privilege.
Mm.
It is.
It is. Yes.
Mm.
Kuko na rafiki yangu mmoja, on a light note, ako na mtoto wa miaka kama 9 hivi. Alisema yeye anataka kuwa daktari. Alafu mamake akamwambia, ukitaka kuwa daktari, ukishakuwa mkubwa, you need to go to school, upate elimu, ndio ukienda kufanya kazi ya udaktari unafanya vizuri, hautafutwa kazi, ama hata unaweza ukafungua hospitali yako mwenyewe.
Mm.
Akasema, lakini mami, mimi sitaki shule. Monday ikifika analala kabisa, anataka kulala. Mamake akamwambia, you see, enda tu shuleni for 5 days, alafu Saturday na Sunday hauendi shuleni.
Mm.
Sasa I think the child bado haelewi that Saturday and Sunday is a weekend, they don't go to school.
Mm.
So huwa anaenda shuleni. So you see, when you bring it closer home, we do not want the training, but we want to be a doctor at the end of the day.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, yes.
And I think that is why we said earlier kwamba si kuna watu wananunua vyeti gushi,
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm.
Yes,
Yeah.
Yeah.
yes, yes.
lakini sasa tutakuja kujua kwamba hukuenda class
Mm.
Mm-hmm.
wakati wa practical.
Mm-hmm.
Practical.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ukifika kwenye theater umepewa mtu hapo ufanye upasuaji
Mm, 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 mm.
Yeah.
na wote macho yetu inakutazama wewe, wewe ndio daktari ulienda
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
shule in quotes,
Mm. Mm.
Mm, mm.
ujui la kufanya.
Yeah.
Yeah.
No wonder then tuna lose very many lives
Mm. Oh my God, and it's very unfortunate.
because tuliepa.
Yeah, and that one can translate to destinies.
Mm.
Yeah, yes, yes, Pastor.
Ndio nilikuwa nikitazama jangwa ya mtu kama Hana na Penina.
Mm. Mm.
Maana jangwani hakukosi mambo fulani.
Ndio.
Hasa ni mama ambaye alikuwa katika ule utasa. Na sasa hakujua kumbe ni baba. Ndio nilikuwa nasema hapo mahali pale mbele kwamba kuna jangwa Mungu mwenyewe anatupeleka.
Mm-hmm.
Sasa sisi tunajipeleka, lakini sasa hii hakugundua ni baba mwenyewe amefunga umbo lake.
Mm.
Na Penina wakosi katika jangwa.
Mm.
Maana unakuta katika safari ya jangwa ya Hana, Penina na Elkana, unapata kwamba kuna mambo yalikuwa ndani ya pia jangwa inatujulisha tumebeba nini ndani mwetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jangwa inatufanya kujua kwamba ni nani tuko naye, yaani nani ametuvaa na sisi tumevaa nani.
Ndio.
Maana unakuta kwamba Penina alikuwa na machungu ndani mwake.
Mm. Mm.
Na hapa ndio jangwani unakuta kwamba kuna zile mitihani tumeambiwa kwamba tutapitia ile anga na kumtafuta Mungu.
Mm. Mm-hmm.
So jangwa zingine pia zinatusukuma kumjua Mungu ni nani katika maisha mwetu.
Mm-hmm.
Yaani unajua kwamba unamtegemea nani, unaishi kwa sababu ya nini, na lengo gani ambalo liko mbele ambao unapitia katika jangwa. Na hakuna mtu ambaye hataipitia jangwa.
Mm-hmm.
Yesu alipitia mara moja, na anajifunza kwamba lazima nipitie jangwa mara moja maishani. Na hii jangwa unakuta kwamba ni mimi nipite, niposa hiyo baton nipatie kizazi kile kiko mbele.
Mm. Mm-hmm.
Na kama sitapitia kama sasa the cost of worship.
Mm-hmm.
Maana worship is very expensive, my dear brothers.
Very, very expensive.
Worship is a climax of everything. Na worship hii unakuta kwamba kama hatutachukua kwa umakini na kwa umakinifu kwamba sasa ni mahali ambapo unakutana na Mungu uso kwa uso.
Mm. Mm.
Maana umetoka praise, umeingia prayer, hasa umeingia mahali pa ni worship, ni wewe na Mungu, na kile unaabudu ndicho utakayokiona.
Mm. Mm-hmm.
Na kile unaabudu ndicho kitakacho kuvaa. Maana wakati ambapo unaona unamkaribia Yesu ndio uso wako unang'aa kwako ndio unang'aa kwangu.
Mm.
Hasa ikiwa Musa alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli na anaenda katika mlima, anatoka na uso unang'aa, nini itatendeka?
Mm.
Kwa hivyo yule ambaye anaabudu hata katika ile jangwa ndiye ambaye nitatoka naye jangwani.
Mm-hmm. Ndio.
Maana Yesu akitoka jangwani Alitoka na nguvu za Roho Mtakatifu. Na akaingia katika hekalu.
Mhm. Mhm.
Na alipoingia katika hekalu nini inatendeka? Anafungua kitabu cha chuo Nabii Isaia.
Ndio.
Anasema the anointing of the Lord is upon me. Pia anaongea katika Luka. Anasema nao nimekuja kufanya nini? So makusudio yale ambayo ametoka nayo jangwani.
Mhm.
Preparation.
Mhm.
Maana utoke jangwani kama hujakuwa anointed. Na kama hujakuwa anointed then hiyo process hujamaliza.
Mhm.
Na
Sometimes tukinini huwa hatuashirii ama hatuna a true picture of the distance between Egypt
Mhm. And the
Israel.
and Israel.
promise. Aha, okay.
Unajua ukiambiwa 40 years, kuna vile tu akili yako inapiga a very long distance.
Mbali sana. Yeah.
Okay, mtu alikuwa anafanya hii statistic akasema kutoka Israel kwenda Egypt na ndege ni 20 minutes.
Mm.
Wow.
What? Okay.
Ukidrive kwa barabara ni 7 hours. Ukitembea, unajua of course hizi sayari huwa ina shift, eh?
Mm.
Yeah.
Saa hii ukitembea ni 40 days when you are walking tu kawaida. So hiyo inatupatia the actual, yani mahali pa kwenda na ndege 20 minutes.
Mm.
Yani una take off, by the time una fasten, wanasema sasa unaweza achilia kidogo,
Eh.
Kanda.
unaambiwa fasten your belt, we
You're landing.
We are
are
Yeah.
landing.
landing.
Mm. Okay.
Yani it is like taking off and landing.
Okay. Mm. And landing.
Hakuna cha kukaa hewani kwa sababu it is very very close.
Mm-mm. Mm. Mm.
Mahali driving unaenda na 7
7.
7 hours.
hours ni closer than Mombasa from Nakuru.
What? Mm, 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 mm.
Yes, that is the distance.
Yeah.
So ukiwa with that picture, kuna venye unaelewa mambo.
Yeah.
Mm.
Na kama unatembea tu kwa mguu ni 40 days ufike.
Mm.
Yani sio ati kwenda haraka,
Yeah.
Mm-mm.
hiyo kutembea tu, yes, kawaida ya kutembea.
Kawaida tu. Eh. Mm. Mm.
Na unaona hawa watu Mungu aliwaweka kwa jangwa all this time. Shida haikuwa distance,
Mm-mm.
shida ilikuwa nia zao.
Mm-hmm.
Because Mungu aliwaweka jangwani ndio atoe Umisri ndani
Ndani
Ndani yao.
yao.
yao. Oh, powerful. Powerful.
Na hiyo kutoa Umisri ndio ili take that long.
Mm.
As we said last time, in fact wakati walianza kuhesabu hii miaka 40, walikuwa already kwa ukingo wa kuingia Canaan.
Mm. Mm.
Kana.
Oh my.
They're almost there.
Yes.
Yes, it is where already Moses alikuwa ametumana spies.
Mm.
Na wakaenda waka nini nchi, waka spy
Mm. By the land,
Pelelezi.
na wakaleta maripoti.
yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hapo ndio ilijulikana mbivu na mbichi.
No. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Wale wambichi wakasema, he, tulikutana na majitu huko my friend, tulijiona kama panzi
Mm.
Panzi.
Mm. Mm.
machoni pao. Na yani walituona kama panzi, na hata sisi wenyewe
Mm. Mm. Tulijiona.
Unaona?
tulijiona kama panzi machoni mwao.
Mm. Mm. Mm.
Na I wonder kama waliwahi wauliza mnatuonaje?
Mm-hmm.
Nchi nakula watu.
So that was an assumption. It was a hiyo ni
Yeah. Walijijazia tu.
Their perception.
walijijazia.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama ingekuwa ni the actual thing, sioni kama wale wangesema ati mnakaa kama panzi.
Mm. Mm-mm.
Lakini hao walijijazia, hey, hao watu they are great in stature.
Mm. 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 Mm.
Alafu wakaongeza uongo wakasema that land is a land that eats its own people.
Mm. Mm.
Sasa kama inakula watu, waliendaje wakakuwa majitu?
Eti.
Na walikuliwa na nchi yao, then wangekuwa dwarfs kwa sababu
Kabisa.
Yeah.
wamekuliwa na nchi.
Ndio, ndio.
Lakini wanasema ni majitu, alafu wanaongeza kwamba ni nchi inayokula wenyeji.
Inakula. Mm. Mm.
So unaona hapo kulikuwa na ujanja. Na Mungu akasema hawa wakiingia na hii ujanja.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So basically, when God is telling us, let this mind be in you, which was once in Christ Jesus, He's telling you, hey, I don't want you in Egypt, because without the mind of Christ, you're in Egypt.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
True.
Without having the mind of Christ, without having your mind renewed, you are in Egypt, and you'll dwell there for a long time.
Wow.
That's why unaweza pata, ukiangalia what Mama was explaining, the distance was not so far.
Mm.
And the 40 years are calculated wakati tayari imefika kiwango cha kwamba wanaweza tuma spies.
Mm.
Unajua?
Mm.
So that tells you where God wants to take you. Like the turnaround is not very far.
Mm-hmm.
Like you're not very far from what God wants you to be.
Yes.
But you have the choice to decide how long you want to stay in that situation.
Mm-hmm. Yes.
It is in you to decide how long you want to be in the wilderness.
Mm-hmm. In the wilderness. Mm.
It is for you to make up your mind if you're truly ready to walk with God.
Mm. Mm-hmm.
Ama bado unataka kuchukua muda zaidi hapo hivyo.
Mm-hmm.
Because for him to work with you, he has to shape your perception about him and about yourself.
Yes. Yes. Mm.
Tulipata wakati ule mwingine tukiongea hapa tukasema kwamba maandiko yanasema kwamba Mungu aliwapeleka pale kuwajaribu.
Mm. Mhm.
Mungu alitaka kuwajaribu.
Mm.
Na in that testing he reveals what is in them.
In their hearts.
Mhm.
Because Egypt is used metaphorically, and we are supposed to learn from what was happening, because that's how we are right now, even though we are not in the physical Egypt, because just a metaphoric, presentation.
Mm. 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 Yes. Mm.
We are supposed to know. Tunafaa kujua ni Misri gani imenifunga.
Yeah.
Ni Misri gani imenifunga kiasi ya kwamba Mungu anataka hivi, bali mimi nimeshikilia tu, mimi nimeshikilia tu, mimi nataka tu malenge.
Mm. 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 Ndio.
Unajua, and you're looking at when you look at honey, of course, it has the biblical meaning and everything about honey and milk, speaking of the wisdom, hizo vitu zote unaona. But in African context, wazee zamani walikuwa wanahifadhi nyama kwa asali.
Mm.
Ona,
Mm.
wakichinja mfugo, ile nyama wanaifanya nini?
Mhm. Wanaitumbukiza kwa asali.
Wanaitia kwa ile nyungu iko na asali, wanaitumbukiza mahali pale, ile nyama itakaa muda mrefu bila kuharibika.
Mm. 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 Mhm.
Alikuwa kuna fridge nini, wanatumia nini?
Fridge. Mm. Mm.
Asali. So honey was used as a preservative.
Yeah.
But hawa watu wanataka malenge ya siku mbili.
Mhm. Wow.
Wanataka
Na itakuwa ishaisha.
malenge ya siku mbili, wanataka kitunguu saumu ya wiki moja ambayo tayari itaanza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuwa nyeusi iharibike.
Kuharibika. Mm.
Like
Lakini I don't think the issue was the food.
yeah.
The issue was running away from responsibility.
Mm.
You see, when God takes you to this independent land, you have to be responsible.
Mm. Yeah.
Yeah.
Hao walizoea wakishatengeneza matofali wanapewa kuota ya siku.
Yeah.
Mm. Mm.
So they don't think for themselves.
Yeah.
Somebody is thinking for them.
Yes.
What they will eat, how they will work.
Mhm. Mhm.
Wanapangiwa kazi ya kila siku.
Mhm.
So walizoea wao kutofikiria, kuto reason, kutokuwa yes,
Mhm. Yeah. Jukumika.
Kujumika.
kutojukumika.
Mhm.
So, and they were so used to that life, such that a life now of you being responsible.
Mm. Mhm.
Na unajua when you are responsible, then you are accountable.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Because nikikuacha wewe ndio uko responsible hapa.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Kukiharibika jambo ni wewe nitauliza.
Mhm. Correct.
Kweli, yeah.
So watu wenye wamezoea utumwa hawapendi kujukumika.
Mhm.
Freedom.
Mhm.
Na kutopenda kujukumika, reason ni they don't want to be accountable for anything.
Accountable, yeah.
Mhm.
So
And you see now there's many of us, even in the quarters of believers, wenye hatupendi accountability.
Mm. Mhm.
Ukiulizwa jambo una fume, sasa unani suspect, the issue ni I left you in charge.
Yes.
And now you have to account to me how you have used what I left with you.
Mhm.
Yeah.
Yes.
You will also be held accountable in heaven.
Yes.
Ukifika kule kazi zako zitajaribiwa.
Mm. Ndio.
So hii ndio inakuta kwamba kanisa la sasa ni hata yani watu wakiingia kanisani kuabudu Mungu ni ngumu.
Mhm.
Yaani wanangoja uabudie kwa niaba yao.
Mm.
Na sasa
Haiwezekani.
hii nafasi ni wewe na Mungu.
Mm.
Maana umejileta na umeletwa.
Mm. Mm.
Waabudie.
Mm.
Waabudie.
Ndio.
Na ukishafika mahali ambapo mahali kama hapo si ni riski sana, ila kwa sababu sasa yani ungoje uabudiwe.
Mm.
Yaani huyu mtu aenda akuabudie kwa niaba yako.
Aabudu Mungu kwa niaba yako.
Kwa niaba yako. Na hiyo haiwezekani kwa sababu sasa kila mtu atasimama mbele za Baba peke yake mzima mzima.
Haiwezekani. Mm. Mm.
Na unakuta kwamba yani katika ile hali ya kuwa jangwani inahitaji Roho Mtakatifu.
Mm.
Maana Joshua na Caleb, nimefuatilia hiyo jambo, nakuta kwamba inasemekana walikuwa na roho mwingine.
Mhm.
Na our 10 other spies walikuwa na roho gani?
Mhm.
So hii jangwa ambayo tunapitia, hii jangwa ambayo tunaenda, ni tunahitaji kuongozwa na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Na ila kwa sababu yeye ndiye anajua ndani ya moyo wa Baba.
Mhm.
Yeye ndiye anajua kile map gani ambayo tuko na, compass ambayo unapitia.
Mhm.
Maana si kila jangwa tu utapitia vile unataka.
Mm.
Hapana.
Ndio.
Ukiangalia kama yule mama kama Elizabeth alikuwa mjamzito akiwa na miaka mingapi?
Mhm.
Bwana yake ni kuhani. Yeye pia ni nani?
Mm. Mhm.
So unakuta kwamba anakutana na msichana ambaye sasa Mary Bikra.
Mm.
Na hii jangwa ya utasa hata katika maisha ya maabudu sisi tuko nayo.
Mhm. Ndio.
Tule ambao tunaabudu katika roho katika kweli.
Mhm.
Sasa kuna utasa wa kiroho ambao tumekataa kumwabudu Baba katika roho katika kweli. Tena hatuvai ile vazi la maabuduo.
Mhm.
La sifa ziko ni sawa. Ampatia Baba sifa, hata shetani anarukaruka ndani mwetu kisifu.
Mm.
Lakini ikifika mahali pa kuabudu, maana hapo ndipo sasa pana ukweli wa mambo, anatoroka.
Mhm.
Maana Baba ni moto na ni roho.
Correct.
Sisi ambao Mungu ametupatia kile kibali cha kumwabudu, unakuta sasa ule moto na moto unakutana. Hapo hata majibu ya kupata rahisi ni kwa sababu sasa umejipeana kwake. Na alikuwa kule anajua. Ukianza kumwabudu Baba katika roho na katika kweli. John 4:20.
3 to 24.
Maana Baba anawatafuta. Kule jangwani anatutafuta. Ametupata. Tumwabudu katika roho na katika kweli.
Ndio.
Hakuna kitu kanisa la sahihi hatutapata.
Amen. And there's a song that says, yes, Pastor, I'm giving you the minute.
And you know,
There's a song that says, which I pray that my producer just gives this to us. Search me, O Lord, and know my heart. Try me, O Lord, and know my mind, and see if there is any wicked ways in me, and lead me in the way everlasting. Yani ikiwa tu unaweza saa zingine kuomba hata hilo jangwa, search me Lord and know my heart, try me and know my mind, kwa sababu huko kwa wilderness ndio preparation, intention ya moyo wako unachungwa kule, unapitishwa katika kichungi ili kueleweka ni kitu gani kiko ndani yako.
Heart. Me.
Who really is Pastor Mwakio? Who really is Pastor Omuli? Who really is Apostle Lydia? Who really is Veronica? Yes, Pastor, you were saying something.
Yeah, I want to add on what Pastor Muli was saying. You know, when you study typology, Caleb and Joshua speaks of Jesus, Yeshua, and the Holy Spirit, because Caleb means loyalty. So the Holy Spirit is just to magnify Jesus, only Jesus.
Yes.
And as I was saying about honey, so our watu, you know, honey is a preservative, sawa?
Yeah.
Hawa watu walipenda sana zile temporal things. Unajua malenge inaharibika na siku ngapi? But zile vitu zenye zitakudumisha.
Mbili.
Ona, God is calling you to himself. He's calling you to his bosom, to his wisdom. Unajua, God is calling you to the washing of the word. To the washing of the water of the word. Sawa? Anataka kutakasa akufanye jinsi yeye alikuumba uwe. Unaona?
Ndio, ndio.
But now because you don't want this process, wewe unataka tu ile mambo ya nini? Ya haraka, ile vitu za haraka haraka.
Quick fixes.
Yeah, quick fixes. So it's very difficult to journey with him.
Yes.
So unapata unakaa kwa jangwa muda mrefu sana mpaka unazoea. Unajua, yani you have stayed in it for so long mpaka umekuwa familiar na kona zote, vichochoro zote. As in,
Haujui kwamba it was just for a period of time.
yeah.
Yeah.
Umefika sasa ni kama umefika like hiyo sasa ni kama ni sehemu yako, hiyo ni base yako.
Mtoto.
Unaingia kama vitongoji fulani unapata kuna wahuni wanasema hii ni territory yangu.
Ndio territory.
Like ameishi kwa uhuni toka akiwa mtoto. So yeye anajua hii territory ni yangu.
Yeah.
Kiingia mgeni lazima niambie kuna mgeni amekuja.
Amekolea.
So that's what you become. That's what you become because you have said no to his wisdom.
Yeah.
And for him, he just wants to transform your mind, to shape you, chisel you, mold you to become the kind of vessel that he wants you to be.
Wow, powerful. And that song of searching is from the book of Psalm 139. Yeah, 139. And like Pastor is saying, kubali, agree with God. That is what I would want to let us know. But before we come to a close, because my director tells me we are running out of time, 3 minutes to go, I think I'm going to give each one of us 1 minute to give us a parting shot. We cannot exhaust all this, but just a minute each before we call it a day. Yes, Pastor.
Thank you. Nashukuru. Jangwa ni mahali ambapo ninaangalia nijulikane mimi ni chuma aina gani. Kama ni dhahabu, kama ni fedha, maana hapo ndipo sasa moto upo. Na moto huwezi toroka. Ukitoroka moto utaingia ndani ya basi. So ni mimi nijue sasa mimi jangwa napitia, naenda kubeba uzito gani mahali ambapo ninapeleka, na ni kwa kusudi gani.
Ndio.
So hakuna kutoroka jangwa. Acha Mungu atusaidie tupenye na tupite.
Amen.
Ikiwa wale wengine walipita na Mungu ametusaidia kupita, then tutapita. Hana alipita na akarudi na jibu. Mwana anaitwa Samueli. Unaona kuna nabii alikuwa kama Samueli dunia hii. Until now.
Amen.
Hakuna nabii alikuwa kama Samueli.
Amen.
Thank you.
Thank you, Pastor.
What I'd say to our viewers is that your testimony is not in your degrees. Going to school is good.
Education and everything is good. Your testimony is how faithful were you when you were in the wilderness, because you can only impart that which you've experienced. And so you cannot impart on me your education, but you can impart of me the virtue that you have received of God. Na hakuna yeyote anaendaga kule leba kama si mjamzito. So God will never take you. Mungu hata kupeleka pale kwa ile wadi kama hakuna kitu yake ndani yako.
Naenda kuzaa hewa.
Yeah. Karibu mama.
Hey, tunaenda labor ward, unazaa hewa.
Wow.
Ha? Ama butterflies na nini tu zikienda, hapana. Let me say our change of mind is what will hasten our wilderness time. Tukikubali Mungu kutubadilisha mawazo yetu, nia yetu, kukubali kufikiria venye Mungu anataka.
Ndio.
Sometimes even in prayer tu, venye tunaombaga maombi, tunaombaga from a slave position. Nasema Mungu nihurumie, Mungu nisaidie, badala ya kusema I am seated in the heavenlies with Christ Jesus and I command this to happen, this will take place in Jesus' name.
Powerful.
Unasema God, akisi utuhurumie tu, tupee angalau hii maji jangwani, tusaidie Mungu. Yani tunaomba from another place. Hiyo inategemea tumebadilika kiasi gani, hata kama tuko katika jangwa.
Correct. Correct.
How far have we gone with God instilling his mind within us and taking away that mind of Egypt?
Amen.
So hata ikikuja kwa maombi, the way we look at things, the way we ask for finances, whatever, it depends. Ni kwamba Umisri umetutoka kiasi gani na uungu umetuingia kiasi gani.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen. Powerful. Remember, you are a son in the kingdom of God, not a slave. Remove that slavery mentality and your wilderness experience will be shortened. And remember also, you are going through what you're going through because you are pregnant with something. Ever been or seen a pregnant woman when 9 months are due and the baby is about to come out? It is not a rosy experience, but the baby, when she comes, the woman almost forgets what she had to go through. Sleepless nights, discomforts, lack of aversions from some sort and types of food. They had to pay a price. And remember also, when paying that price, you are not alone.
Yeah.
Hold on to that so that you go through your wilderness, and at the end of the day, the name of the Lord will be glorified, the devil will be terrified, and the body of Christ shall be edified. Until we meet again, stay blessed.